Katika kipindi cha miezi 6 iliyoishia mwezi Disemba, waajiri na wafanyakazi walichangia shilingi bilioni 26.8 ikiwa kama sehemu ya ada ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu kumradhi, licha ya changamoto za kisheria ambazo zinaweza kusitisha matozo hayo. Kwa mujibu wa ofisi ya bajeti bungeni, pesa hizo zilizokusanywa ni dhidi ya makadirio ya shilingi bilioni 63.2 ambayo serikali inalenga kufikisha kufikia mwisho wa mwaka wa kifedha unaoisha Juni mwaka huu.
Ofisi ya Bunge la Bajeti na ushauri wa Bunge kuhusiana na uchumi na bajeti imeeleza kuwa katika kipindi cha miezi 6 iliyoisha mwezi Disemba tangu utekelezaji wa matozo ya nyumba za bei nafuu, serikali imekusanya bilioni 26.8 ikiwa ni chini ya makadirio ya serikali ya kukusanya bilioni 63.2 kufikia Juni mwaka 2024. Serikali ilikuwa na lengo la kukusanya bilioni 5.26 kila mwezi kutokana na tozo hizo. Aidha, imekuwa ikikusanya bilioni 4.57 ambayo inaashiria asilimia 85 ya fedha zinazokusanywa. Hii ikiwa ni kutokana na asilimia 1.5 inayotozwa kwa kila mfanyikazi na mwajiri.
Sio kumsaidia peke yake.
Kulingana na makadirio ya rasimu ya mapito ya bajeti, iwapo agizo la koti litarejelewa, basi serikali inatarajiwa kuchukua matozo ya shilingi bilioni 70 kwa kila mwaka wa kifedha wa 2024 na 25 na bilioni 78 kwa mwaka wa kifedha wa 2025 na 26. Kwa mujibu wa Hazina ya Kitaifa, fedha hizo zinatarajiwa kuongezeka kutoka bilioni 63.2 hadi bilioni 89 kufikia mwaka 2026 na 27. Ofisi hiyo aidha imetaka udhaifu wa mswada huo kurekebishwa, ikiwemo rekodi ya mapato ambayo imepatikana kutoendana na sheria ya usimamizi wa fedha za umma. Marekebisho haya katika sheria hiyo yanatarajiwa kufanyika iwapo serikali itakata rufaa kufuatia agizo la koti la kusitisha utekelezaji wa sheria hiyo. Serikali sasa ikiwa katika nafasi finyu, kwani ujenzi wa nyumba hizo utasitishwa iwapo mahakama haitaendeleza zoezi hilo. Edward Nyamo, Runinga ya KU.